Baba.
Hizi mali mnazoziona zote nimezitafuta kwa ajili yenu. Hivi mtakapopata wanaume huko, angalieni wanaume ambao wana hadhi yenu. Mnajua fika nimewasomesha kwa gharama kubwa mno.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo naomba mzingatie hayo. Nimetumia gharama nyingi sana kwa ajili yenu. Kwa hiyo nawaombeni, tafuteni wanaume ambao wana hadhi yenu. Hivi Stani kwa
Stani, nadhani atakuwa huko chini.
atakuwa chini?
Ndiyo.
Haya, naombeni mzingatie nililowaambia.
Sawa baba, tunakuelewa.
Mimi naenda zangu kazini.
Haya, sawa.
Mzee wangu, nimekuja kuitikia wito kwa sababu ulinipigia simu ukaniambia nifike hapa nyumbani.
Ya, mzee.
Kwa hiyo ndo nimefika hapa kusikiliza wito wako.
Mzee karibu sana.
Nimekaribia.
Karibu sana mzee. Jana mimi nimekuita hapa na mazungumzo na wewe sio mengi, ni mafupi tu.
Sawa sawa.
Bana, hapa kuna ahadi niliweka mimi na baba yako. Mazungumzo yetu yalikuwa kwamba kama yeye atapata watoto wa kike, basi mimi nitaenda kuoa kwake.
Sawa.
Na mimi nikipata watoto wa kike atakuja kuoa kwangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kijana, nakukaribisha sana kwenye familia yangu.
Hili mwenyewe nalifahamu kwa sababu mzee wangu tayari nilishaongea naye na alishaniambia kuhusu hili. Kwa hiyo nitajaribu kukaa na ndugu zangu, tutazungumza jambo hili. Kwa hiyo itapokuwa nitakupa mrejesho mzee wangu.
Si mzee, hamna shida.
Kwa hiyo tutakupa mrejesho. Okay, ngoja mimi niende kaendelee na shughuli zingine. Asante sana mzee wangu.
Mzee wangu karibu sana. Mimi mwenyewe naenda zangu kupumzika. Basi inshallah tutaonana.
Inshallah, inshallah.
Wanangu,
Abe baba.
nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie. Kesho mama yenu anarudi, kwa hiyo itabidi tukampokee.
Ndiyo baba, lakini mimi kwa kesho sidhani kama nitapata nafasi ya kwenda kumpokea mama, maana kuna mahali naenda mara moja.
Upate nafasi Joanita, unaenda wapi?
Kuna ishu zangu tu naenda kuzifuatilia.
Kwa hizo ishu zako ni bora kuliko mama.
Hapana baba, lakini na vyenyewe ni vya umuhimu hivyo navyoenda kuvifuata.
Hivi baba, kwa nini unapenda sana kumwachia uhuru dada Jonita? Eh? Ina maana hizo appointment zake ni muhimu kuliko mama. Anajua kabisa kesho mama tunaenda kumpokea. Eti anapata dharura kweli? Na wewe unamruhusu. Kabisa unaitikia kabisa aende. Yaani baba, na mimi siku nikipata sehemu ya kwenda ya kuzurura, naomba usiniweke humu ndani.
Sasa basi tutafanya hivi. Tutaita Liana na dada hapa Jonita.
Hey.
Mwacheni huko anakoenda, huenda kuna umuhimu zaidi kuliko mama yake. Sasa itabidi tufanye hivi. Wewe, mimi na dada tumfuate mama yetu, sawa eh?
Sawa. Hata nikamalize kazi zangu. Mwendekeze hivyo hivyo.
Alo, mambo? Mzima, si wewe. Nimefurahi tu kusikia mpenzi wangu. Poa. Eh. Yaani mimi sina shida iwe muda wowote tu. Mm. Mm.
Mpenzi wangu, nakupenda mwa. Haya. Haya kipenzi changu jamani.
Dada huyo, dada Joanita.
Umbea huo.
Kwa ndo mpaka mimi niwepo ndo mfanye kazi? Ndio, fanyeni kazi, hebu nataka kuniulia ofisi yangu. Fanyeni kazi, mimi nakuja huko. Ndio nakwambia ndio.
Baba. Baba.
Ndio. Ndio. Hebu subiri kwanza, subiri. Wewe unasemaje?
Kumbe baba muda wote nakuta ulikuwa huku.
Nilikuwa naongea na simu na watu wa kazini.
Baba, mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu dada Joanita. Yaani baba anapokuambia amebadilika sana. Leo hii mchana wakati tumekaa pale kwenye bembea, mimi nipo na bembea. Akapigiwa simu bwana baba. Alipopigiwa simu ni yani alipopokea, mimi nikawa tu natega sikio. Wakawa wanaongea, yani kwa maongezi yao mimi naonekana yule ni bwana wake, yani ni mpenzi wake, yani kwa maongezi yao.
Sasa mwanangu, unajua Joanita ni mkubwa kuliko wewe. Hayo mambo ya mapenzi wewe umeyajua wapi?
Yaani kwa maongezi yao walivyokuwa wanaongea, inaonekana yeye na yule aliyekuwa anaongea wana mahusiano. Yaani yule kaka yule aliyekuwa anaongea naye nilikuwa nasikia anamwambia toroka kwenu, uje huku mimi si nitakulea na hela nyingi kuliko hata babako.
Sasa tufanye hivi, tuendelee kumchunguza vizuri, sawa? Wewe tulia, tutaendelea kumchunguza.
Sawa baba, lakini ni taarifa tu.
Sawa?
Haya, wewe endelea tu kurefresh mind, endelea kuongea na simu.
Haya, vizuri. Stani.
Yes boss.
Nataka nikupe kazi. Ukiachana na hii kazi unaofanya hapa, nakupa kazi nyingine. Naomba ufuatilie Joanita aendapo na arudipo.
Vipi boss, kuna tatizo?
Naona simuelewi. Kabadilika sana Joanita sasa hivi, tofauti na zamani. Kwa naomba ulifanye hilo leo leo, ikiwezekana tupeane majibu.
Hamna shida boss.
Basi sawa, mimi naenda zangu kazini.
Sawa boss, sawa.
Tutaonana baadaye.
Sawa boss, sawa.
Nakupenda pia. Jamani, sijawahi kupata mwanaume kama wewe unaninogesha. I love you so much. Sijawahi kupata mwanaume kama wewe. Kweli. Unanipenda kweli au ndo unanidanganya? Jamani. Unanichanganya. Yaani mpaka nachanganyikiwa.
Ongea na nani?
Baba, nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako gani huyu hadi unakata maua hapa?
Hamna, ni mapozi.
Kazi kumaliza maua yangu tu hapa. Nilikwambiaje mambo ya kijingajinga?
Baba, nilikuwa naongea tu na rafiki yangu.
Nimekwambia tabia mimi sipendi hapa ndani, sawa? Wewe mbona usikii wewe? We mtu wa namna gani usikii? Na hapa utaondoka tutabaki na mdogo wako. Wewe usikii, uelewi. Una shida gani wewe? Eh? Una shida gani wewe mtoto wewe?
Lakini baba, nilikuwa naongea tu na
Wewe mbona uelewi Joanita? Una shida gani mtoto wewe? Na hapa utaondoka atabaki mdogo wako. Na mimi naingia ndani. Ole wako nitoke nije unafanya ujinga kama huu.